Kwa majina anaitwa Alhaji Dr. Sule, ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu, mwenyekiti mstaafu wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA Taifa kwa nafasi ya wenyekiti. Nimesimama hapa au tumewaita waandishi wa habari kulingana na mazingira yaliyopo katika nchi yetu na dunia kwa ujumla katika kipindi hiki ambacho dunia imeingia katika utandawazi. Kama unatembea katika mitandao ya kijamii huko, utaona kadhia kubwa inayoendelea katika nchi yetu na duniani kwa ujumla, nayo ni kadhia ya swala la ushoga, mambo ya usagaji, mambo ya ushoga na mapenzi ya jinsia moja. Na kutokana na umuhimu wa jambo hili, sisi kama viongozi wa dini ambao kazi yetu kubwa ni kuzilea nafsi na kutengeneza doria katika nafsi za watu, ni lazima tunapoona mambo yanakwenda kombo, mambo hayaendi sawa, ni lazima tutumie fursa hiyo kupaza sauti zetu kwa jamii ili watu wapate kutambua kama viongozi wa dini tunasemaje juu ya mambo ambayo yanaendelea katika jamii. Ziko nchi za magharibi zimeruhusu baadhi ya mitandao ya kijamii kupromoti swala la ushoga na mahusiano ya jinsia moja. Kwa wale ambao wana uzoefu wa kutazama mitandao ya kijamii watakubaliana nami, miongoni mwa mitandao hiyo inayopromoti jambo hili kwa kina ni mtandao wa X, zamani ulikuwa ukiitwa Twitter. Ni moja kati ya mitandao ambayo inaruhusu matumizi ya picha na matumizi mazima ya swala la ile hali ya mapenzi ya jinsia moja na ujumla wake. Na katika nchi yetu ya Tanzania tunayo maadili ambayo tumelelewa nayo. Chochote tunacholetewa ambacho hakiendi sambamba na culture za Watanzania, hicho hakipaswi kuachwa, hakipaswi kufumbiwa macho, hakipaswi kuruhusiwa katika nchi yetu kiweze kufanyika, hata kama baadhi ya watu watatamani, watapenda, wataona ni vema kitu hicho kukifanya. Kiufupi, swala la ushoga na mapenzi ya jinsia moja kwa mujibu wa mafundisho ya dini zote mbili, Uislamu na Ukristo, Biblia na Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameharamisha, Mwenyezi Mungu amekataa. Qur'ani imekataa, lakini Biblia pia imekataa. Kutokana na mazingira hayo, sisi kama viongozi wa dini kwa mara nyingine tena tunatokeza hadharani kuzungumza haya yafuatayo. La kwanza ni kuikumbusha serikali na kuiomba. La pili ni kulikumbusha bunge na kuliomba kwamba sisi kama viongozi wa dini tunaendelea kupaza sauti, kupiga kelele, kutoa onyo na maoni kwa serikali yetu. Tunaamini serikali ni sikivu, tunaamini bunge ni sikivu. Tunapenda kuiambia serikali kuendelea kuacha taasisi au kuacha aina ya mtandao wa kijamii unaofanana na tabia kama za Twitter ama X kwa sasa, ili uendelee kuruhusu matumizi ya mahusiano ya jinsia moja, hali ya ushoga na kusagana, ni kulipoteza, kuliharibu na kulifisidi taifa la Watanzania.
Jina langu ni Allen Siso, ni askofu wa kanisa la Methodist Tanzania na ni katibu mkuu pia wa kanisa hili. Ni aibu mitandao iliyoko katika nchi ya Tanzania kuhamasisha ushoga, Kuhamasisha usagaji, mapenzi ya jinsia moja. Hata kama kuna nchi nyingine zilizojaribu, sio lazima sisi tukopi kutoka kwao. Ni afadhali tukakopi katika yale ambayo Mungu ametuagiza. Niko hapa kama kiongozi wa dini kuikumbusha jamii ya Tanzania na kuwakumbusha viongozi wetu tunaowaamini, viongozi waliowekwa na Mungu katika taifa hili. Yuko mpendwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yuko makamu wa rais tunamwelewa, yuko waziri mkuu mtendakazi shupavu wa taifa hili, lakini liko bunge letu linalotunga sheria zinazotuongoza katika taifa hili. Hata hili pia zitafutwe sheria za kuzuia uhuru huu unaoharibu vijana wetu, unaoharibu taifa hili. Ni kweli mazoea hujenga tabia. Jambo hili kadri linavyozungumzwa na kuingizwa katika fahamu za vijana, fahamu za Watanzania, na ndipo inapojengeka kuwa tabia, na wako watakaotaka kujaribu. Na kama mazoea hujenga tabia, aliyejaribu leo na kesho itakuwa ni tabia. Tutafika mahali baada ya miaka hii 20, kama ndugu yangu alivyosema, hata 30, taifa hili litapoteza nguvu kazi. Taifa hili litakuwa na watu wasioeleweka.
Mimi kwa majina ninaitwa Alphonse Patrick Mwinga. Mimi kama kijana ambaye nimeguswa na hili jambo, nikasema ni lazima leo na mimi nitumie uhuru wangu wa mawazo kuweza kuwaamsha vijana wengine na kuwaeleza ukweli wa Tanzania. Ndugu wa Tanzania, mmomonyoko wa maadili katika taifa letu sasa, hususan katika vijana na kuwanusuru watoto wadogo, ni lazima tupaze sauti zetu. Kila mtu ana uhuru wa kutumia uhuru wake katika kuongea, lakini unautumia uhuru katika kusema nini? Mimi leo yanipasa kusema, mitandaoni kumekuwa kuna mambo mengi sana. Mitandao ya aina mbalimbali, tunaona magrupu ya WhatsApp, tunashukuru serikali imeweza kudhibiti na baadhi ya mitandao. Lakini tunakuelekea sasa, tukifumbia macho baadhi ya mitandao, itakuwa ni hatari kwa taifa na vizazi vyetu, hususan kwenye hili janga zito la ushoga, usagaji na ulawiti kwa watoto wadogo. Na sasa tunawakumbusha wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wakayatafsiri kwa vitendo mambo haya, kwa sababu watoto wetu wanakwenda kuangamia. Huu mtandao wa Twitter ambao sasa unaitwa X unatumiwa na watu 700,000 tu Tanzania. Tanzania tuna watu milioni zaidi ya 60. Hivi kweli tukapoteze watu milioni 60 kwa sababu ya watu 700,000? Hata wewe unajiuliza kichwani mwako. Huu mtandao haufai, umekuwa ni genge la wasagaji, umekuwa ni genge la mashoga. Hebu we mama fikiria, we baba fikiria, leo hii mtoto wako mdogo analawitiwa au anakwenda kuwa shoga, hii taifa linakwenda wapi? Kwa hiyo mimi napenda kuwaasa vijana, hii mitandao tuitumie katika njia iliyokuwa sahihi, njia iliyokuwa bora.
Hili jambo ni zito, jambo ambalo kama aliyenitangulia alivyozungumza kwamba lengo kuu ni kupunguza watu wasiongezeke katika huu ulimwengu. Ikiwa mwanaume kwa mwanaume watakuwa na mahusiano, hakuna kuconceive, hakuna kupata ujauzito. Kwa hiyo hawezi kuzaliwa mtoto. Hata mwanamke kwa mwanamke hawezi kupata ujauzito. Kwa hiyo lengo ni kupunguza watu wasiongezeke, na hii ni hatari kubwa sana. Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili. Na huu mtandao wa Twitter tunaiomba serikali chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu ampe nguvu katika uongozi wake. Tunaiomba serikali ifungie hii Twitter kwa sababu itatuharibia watoto. Watoto wataharibika, na watoto ndo viongozi wa kesho. Ikiwa tutakuwa na viongozi mashoga, viongozi wasagaji, hiyo nchi itakuwa nchi ya laana na nchi isiyokuwa na kheri yoyote na baraka.
Naitwa Munira Yusuf Njau. Mimi ni mwalimu wa shule ya msingi hapa hapa Dar es Salaam, wilaya Ilala, Gongo la Mboto.
Kulingana na kadhia hii ambayo tumetoka kuzungumza ama kusikia kuhusiana na swala la ushoga au lawiti na mapenzi ya jinsia moja, kama ambavyo viongozi wa dini wametangulia kusema, hii ni kadhia kubwa sana na ambayo imekuwa kero sana kwa walimu na haswa katika mazingira ya kazi. Tukihusianisha mazingira ya familia wanakotoka watoto ambao kimsingi sisi ndo walezi wao, naweza kusema namba moja, kwa sababu mtoto anatoka nyumbani saa 1 ama saa 12, lakini mwalimu tunashinda naye kutwa nzima, anarudi nyumbani saa 9. Kwa ufupi tu, mitandao ya kijamii na haswa yenye maudhui hizi ambazo zimezungumzwa, yenye upenyo wa kuwaonesha watoto ama wanafunzi kuhusiana na masuala ya ushoga ama mapenzi ya jinsia moja, ikiwemo mtandao wa Twitter maarufu kama X. Watoto wanapata access wanapokuwa majumbani kutoka kwa wazazi, kutoka kwa uncle, dada, wanapata access ya kuangalia simu za wazazi wao. Watoto wa sasa hivi tunasema watoto wa kidigitali, watoto wanazijua password. Mtoto anaondoa password kwenye simu ya mzazi, ana uwezo wa kuingia Twitter na kuangalia. Na wengine wameharibiwa na watu tunaoishi nao nyumbani, wanatoka na yale mawazo na kuja nayo mashuleni ambako pia wanaambukiza kwa watoto wengine. Walimu tunapitia wakati mgumu, na walimu naweza kusema tuko field, tunaona vitendo vingi vingi mno ambavyo kwa hali ya kawaida huwezi kustahimili. Mtoto ni mdogo darasa la kwanza, mtoto ni mdogo darasa la pili, la tatu, lakini ana uwezo wa kukwambia kwamba ameshafanya hivi vitendo na amefikia hatua ambayo ni ngumu sana kuweza kuzungumzia. Kwa hivyo sisi kama walimu, ushauri wetu tunaomba uanze ngazi ya chini kabisa, tuanze na wazazi. Tunapenda kuwasihi wazazi ambao kimsingi wao ndo wazazi wa wale watoto, wawalinde watoto wasiweze kupata upenyo wa kupita kwenye hiyo mitandao ama kuwa na simu, tablets au kompyuta. Lakini pia wawalinde watoto wao na ndugu na marafiki wanaotutembelea majumbani, TV ambazo tunaangalia, angalau kuwaepusha kidogo wale watoto wanapofika shule basi wasiwe na maadili kama hayo ambayo kwa yanaleta mtafaruku mkubwa sana.